Complicit and being part of this scandal.
Na hayo yakijiri, muungano wa wamiliki wa matatu nchini umetangaza kuongeza nauli kwa asilimia 25. Hii ni baada ya EPRA kuongeza bei ya petroli kwa shilingi 28 na vilevile dizeli kwa shilingi 40. Akizungumza na wanahabari mapema leo, mwenyekiti Albert Karakacha amesema hatua hiyo inalenga kustawi biashara katika sekta ya uchukuzi, huku akirai serikali kutoa ruzuku ili kupunguza gharama hiyo.
Transport operating vehicles. We have also been able to see that.
The mitigation that we have done is that we are going to put the burden to our clients. By that I mean we will have to increase the prices that were initially. A place where we go for 100 shillings, we are going to put it at around 50 shillings. That is one of the mitigation we are going to do so that at least we can also support ourselves in terms of the distance.
Serikali hata ituangalie hii mambo na mafuta, juu mafuta imeongezwa na rate ya juu sana. Sasa sijui kama hii kazi yetu, maji iko juu, mali tunanunua mafuta iko juu. Ai, sasa hii life ya hii nini imekuwa gumu sana.
Hii mambo ya mafuta kusema ukweli inatuumiza, kwa sababu vile wameiongeza hiyo pesa hatukukuwa tunai expect. Tulikuwa tunatarajia kuwa itachezea venye naongezwanga na shilingi 5, shilingi 3. Hiyo tunajaribu kuongelesha customers wetu, wanajua kuwa mafuta imeongezwa, lakini imeongezwa kidogo. Lakini hiyo percentage imekuja juu sana, ambapo hatukuwa tuna expect hiyo pesa itakuwa hivyo.
Chama cha waendeshaji malori nchini.